Katika nukuu ya Bongo FM ambapo Diamond aliweza kufanya exclusive interview na ilikuwa ni airtime nzuri kwa wale ambao waliweza kusikiliza na kuweza kupata madini tofauti tofauti, na kubwa kuliko mada kubwa ilikuwa ni kuhusiana na ex wake bora, na kama unavyojua Diamond siku zote kujificha huwa awezage, na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akizungumza ukweli na uhalisia wa maisha yake kwa ujumla. Basi katika jambo ambalo aliweza pia hata binafsi kuweza kunifurahisha baada ya kuongea ukweli ambao upo kwenye moyo wako, yani bila shaka siku zote kama unavyojua, yani maisha huwa yanasonga kwenye mahusiano, lakini kama bado kuna kitu ama kuna mtu yumo ndani ya nafsi yako ama kuna kitu ambacho huwezi kukisahau na still bado unakiheshimu, basi ilikuwa ni kwamba yani katika wanawake wote ambao Diamond alishawahi kudate nayo, na yani bila shaka tayari hata mwenyewe ameweza kuiweka hadharani, lakini ameweza kuiheshimu na kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye anastahili pongezi na ana deserve kuwa wife material kwa maisha yake. Kama ikija ikitokea kwamba atakuwa bado hajabahatika kuolewa, basi alisema yani ex bora ama mwanamke ambaye hatakuja kumsahau kwenye maisha yake basi ni bidada Wema Sepetu, Wema Sepetunga. Yani kiuhalisia imekuwa ni nafasi pekee sana ya Diamond kuweza kuzungumza kile ambacho kumbe kilikuwa kinamtesa sana kwa muda mrefu, lakini hatimaye kwa kupitia Bongo FM, lakini pia na nukuu ambayo nimeweza kuipata, basi nikufahamishe tu Diamond bado anamkumbuka Wema Sepetu na bado ile heshima yake na nafasi ambayo Wema Sepetu amekuwa nayo katika jamii, tena kwa sasa hivi akiwa kama moja ya brand ambassador katika makampuni tofauti tofauti, lakini pia akiwa yupo kwenye kipindi cha Cooking with Wema.